Iliyopita tulijifunza kusudi la mimi kuumbwa. Tukaangalia nini maana ya kusudi. Tukaangalia kusudi ni dhumuni au kiini au sababu kilichokufanya wewe kuumbwa. Na ukasema kila hapa duniani kila mtu ana kusudi lake, na tusijidharau au usiruhusu mtu yote akudharau, maana kila mtu ana kazi yake maalum na ana kusudi lake.
Jumapili iliyopita tulijifunza kwa nini tumeumbwa na tulisema kwamba kusudi ni sababu au kiini cha uwepo ambao sisi tumewekwa hapa duniani, na hatupaswi kujidharau au kutokujipenda. Alafu tumeumbwa, ulisema kwamba tumeumbwa hapa ili tuje ili tujipende, tujithamini na tusijisidharau kama watu baki. Asante.
Aha. Kuna mwingine ameelewa zaidi ya hapo atupe, au alienda kufanyia mazoezi kile nilichofundisha. Yeyote alienda kufanyia mazoezi kile nilichofundisha, alafu ana majibu fulani ameshaona stage aliyopitia mpaka sasa. Basi nitarudia kidogo, kuna sababu naona sura ngeni, nitarudia kwa faida yao kwa summary. Okay. Cha kwanza kabisa kabla hatujaenda mbele, kila mmoja anajua ni kwa nini Mungu alimuumba. Mungu hakukuumba kwa hasara. Kwa wale wageni nilisema Jumapili, hakuna mtu yote Mungu aliumba kwa hasara. Hakuna kitu chochote Mungu amekiumba akaumba kwa hasara. Na hakuna Mungu asingependa afanye kitu kwa hasara, kwa sababu alitumia muda mwingi kufanya hivyo vitu. Mpaka wakakaa kamati wakasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Ina maana alikuwa anajua anamhitaji mtu aje a replace, akae duniani afanye zile kazi ambazo anazifanya. Imagine God, Mungu alikuwa anafanya kitu yeye akiwa peke yake. Lakini sasa hivi ana branches. Mimi, wewe, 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 wewe. Wote. Kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake. Kila mmoja akasimama kwenye nafasi yake. It means wote tunakuwa tumefanya kazi ya Mungu mmoja. Mmeelewa? Ina maana kama utasimama kwenye nafasi yako ukimtumikia Mungu kama mchungaji, mwingine akasimama kwenye nafasi yake akamtumikia Mungu kama mwalimu, mwingine akasimama kwenye nafasi yake akawa engineer, mwingine akasimama nje yake akawa architect, mwingine akasimama kwenye nafasi yake akawa mwimbaji, mwingine akasimama kwenye nafasi yake akawa doctor, akawa nurse, akawa kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Vyote tukijumlisha pamoja tunafanya kazi ya Mungu mmoja ambaye aliweza kufanya peke yake, angeweza, si ndio? Mungu anaweza kufanya at the same time vyote pamoja, lakini akasema hapana, ngoja nimuumbe mtu kwa mfano ambao ni mimi na wewe, uje ufanye kazi ambayo Mungu alifanya. Ndivyo tulivyokuwa tunatamani kila mmoja ajue Mungu alituleta duniani, kila mmoja tuje kumrepresent yeye. Cha kwanza lazima tumwabudu yeye kama Mungu wetu. First of all, we have to worship God first. Everyone. Kila mmoja, ukiwa engineer, ukiwa doctor, cha kwanza Mungu ametuumba ili tumwabudu yeye. That is must. Hiyo haina hombi, haina bargaining. Lazima kila mmoja amwabudu Mungu. Ndio kusudi la kwanza la Mungu kutuumba. Kabla hatujaenda kwenye purpose zetu, kila mmoja kwenye nafasi yake. Kwa hiyo kama ni mgeni unaandika, ujue kwamba Mungu amekuumba kwa makusudi maalum, umrepresent yeye hapa duniani. Zile kazi ambazo yeye angezifanya at once, amekuumba wewe kama kiungo. Nani anafahamu neno la Mungu linasema sisi sote tu viungo? Yes? Mungu ametumba wote ni viungo, mwingine ni kichwa, mwingine ni mkia, mwingine ni kila kitu, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Kwa hiyo katika viungo vyote tunaweka kazi ya Mungu inakuwa moja, si ndio? Kwa hiyo hakuna mtu hata mmoja ana hasara hapa. Amina. Okay. Tukasema, tukatoa neno lile la Yeremia alichosema kwamba kabla hajakuumba, kabla hajakuleta duniani alikutambua.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, si ndio? Na Yeremia ndo alichokuwa anaambiwa, si ndio? Yeremia aliambiwa kwamba nilikufahamu tangu ukiwa tumboni kwa mama yako. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamjua Yeremia. Alimwambia awe nabii. Yeye alipata neema ya kuambiwa moja kwa moja wewe ni nabii. Sisi siku ya leo tuko hapa, wengine wanajua ni nini wanatakiwa kufanya, wengine hawajui, si ndio? Kuna wengine bado wanajiuliza hivi Mungu kwa sababu gani, si ndio? Na kuna wengine wameshajua. Okay. Tukasema kwamba kuna faida za kujua umuhimu wa kujua kwa nini Mungu alikuumba. Cha kwanza tukasema inakusaidia kuishi katika msimamo na kuepuka kuyumbishwa. Unakuwa na msimamo kwamba mimi Mungu ameniumba ili niwe dokta. Mungu ameniumba mimi niwe nurse. Mungu ameniumba mimi niwasaidie jamii. Kwa hiyo unakuwa hauyumbishwi kwa sababu unakuwa unajua kusudi. Faida ya pili tukasema hivi, inakusaidia kujua unachotakiwa kukifanya kwa wakati gani, kwa muda gani na wapi. Kwa hiyo nikasema kwamba kama wakati wa shule ni muda wa shule, hautakuwa unafanya nini, unacheza, si ndio? Muda wa kuja kanisani unakuja kanisani. Na that's why nikamwambia nyie wote mliokuwa hapa hata siku ya leo unajua kusudi, kwa sababu leo umejua leo ni siku ya kunini, ya kuworship God. Siku zote ulikuwepo nyumbani, ulikuwepo shule, lakini leo ukajua kwamba unatakiwa umsifu Mungu na kumtukuza, si ndio? Aya, tunaenda faida nyingine. Itakusaidia kujipenda na kujithamini na kujikubali. Ukilijua kusudi la Mungu kukuumba, automatically unakuwa unajipenda, unajithamini na unajijali, na hautakuwa tayari kudharauliwa na mtu yeyote, na hautakubali criticism zile, mtu anakuambia ni mbaya, uwezi, hapana. Lakini ukijua kusudi lako unakuwa jasiri na unakuwa unaweza kusimamia msimamo wako. Okay. Nimefanya summary fupi ili wasaidie wengine wajue kwamba tunakoelekea ni wapi. Sasa tunaongelea mambo ya kusudi la kuumbwa, ndicho kitu ambacho tupo, lakini siku ya leo ninataka tuende zaidi kidogo. Kwa hiyo kama ulikuwepo Jumapili iliyopita, sasa tunaendelea. Fungua notebook yako, tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Siku ya leo, kwa sababu tumeshajua kusudi ni nini, tumeshajua umuhimu wa kujua kusudi ni nini. Siku ya leo nataka tufanye in practical way. Nataka kila mmoja siku ya leo, yani ameshajua kwamba Mungu ameniumba kwa kusudi, Mungu ameniumba nije nifanye kitu. Lakini siku ya leo mimi natamani mpaka mtu anaondoka awe na idea kidogo, kwa nini Mungu ameniumba mimi? Kwa nini Mungu ameniumba? Kwa hiyo siku ya leo ninataka tujue, je, nitajuaje kusudi langu? Je, nitajuaje kusudi langu? Mimi ni mdogo sana Mungu. Nitajuaje kusudi langu sasa hivi? Mbona ni mapema sana? Kwanza na umri, kwanza na miaka 10, sio 12, na miaka 13, 14. Nitawafundisha, nitajaribu kuwa simple kidogo kwa lugha ambayo mtaielewa, ila nitaomba Roho Mtakatifu pia awatumie pale nitakapokuwa pagumu kidogo, atawafundisha zaidi. Amina. Amen. Amina. Tuko tayari? Cha kwanza, tambua nguvu ulizonazo. Kutambua nguvu nilizonazo. Kwa sababu unaandika kutambua nguvu nilizonazo. Okay. Utatambuaje nguvu ulionayo? Utatambuaje nguvu ulionayo? Tambua nguvu ulionayo. Je, utaitambua vipi nguvu ulionayo? Nataka tuende kwenye story ya Daudi kama mfano, kama case study yetu ya kujua namna gani nitafahamu kusudi langu na hii nguvu nitaijua vipi. Unaangalia nguvu yako, tambua nguvu yako. Mnakumbuka story ya Daudi? Do you remember?
Mnakumbuka? Mnakumbuka? Eti. Aya, turudi darasani. Mnakumbuka story ya Daudi? Daudi alivyokuwa wanapigana, wanatafuta Daudi, anatokea anasema ataweza kumpiga Goliath. Mnakumbuka that story? Ninavyosema tambua nguvu zako, ina maana Daudi alivyosikia kuna mtu anawasumbua watu wa nyumbani kwake, alishikwa na hasira sana. Lakini kumbuka alikuwa mdogo, itakuwa alikuwa kama mmoja wapo aliyeko hapa, right? Alichokifanya alifanya nini? Alikuwa tayari kupigana, lakini wale walikuwa wanasema ni giant, right? Si ndio? Alitambua nguvu alizokuwa nazo. Alichokifanya alifanya nini? Akafanya nini?
Alitambua nguvu alizo nazo.
Daudi alitambua nguvu aliyokuwa nayo, akawa tayari kufanya nini? Kwenda kupigana na Goliath ambaye alikuwa giant. Unapata picha ya giant, alafu wewe ni mdogo, alafu anakuja pande la mtu, alafu unasema mimi niko tayari, alafu watu wengine wote wameshamshinda. Imagine. Hebu pata picha halisi ya huyu mtu ni mtu wa namna gani? Alitambua nini? Eti alitambua nini? Alitambua nguvu alizokuwa nazo, si ndio? Akaamua kwenda kupigana na Goliath ambaye watu wote walikuwa wanamuogopa. Kwa hiyo alitambua ile nguvu iliyokuwa ndani yake ambayo mimi na wewe tumeumbwa nayo automatically iko ndani. Tunatakiwa siku ya leo unavyoondoka mahali hapa utambue kwamba kama Daudi alitambua nguvu aliyokuwa nayo akaenda kumpiga Goliath, then hata wewe kile kitu ambacho unawaza kwamba utakifanya afu unawaza nitakifanya kweli nilivyokuwa mdogo na idea yangu mbona ni kubwa kuliko uwezo wangu. Lakini Daudi alitumia kombeo, kitu alichokuwa nacho, right? Si ndio? Alitumia nini? Ambacho kitu ndo alichokuwa nacho. Kwa hiyo nguvu alikuwa nayo ndani, akatumia ule uwezo aliokuwa nao ndani, akatumia kile kitu alichokuwa nacho kwa wakati huo kwenda kumshinda nani? Wakapata ushindi au alishindwa? Alishinda, si ndio? Kwa hiyo alitambua ile nguvu ambayo ilikuwa ndani yake, akaenda kushinda. Kwa hiyo yule alitambua nafasi, akatumia na kusudi ambalo Mungu ameniweka nini niwakomboe wa ndugu zangu. Kwa wakati huu pamoja na umri niliokuwa nao, lakini nina nguvu ndani yangu ambayo ninaweza kumshinda Goliath, akamshinda. Haleluya. Haleluya. Sasa ni nini ambacho wewe unahisi unataka kukifanya na uwezo wako ulio nao, alafu unahisi kama utashindwa? Do you think kwamba huoni kama vile unapoteza muda pale chini pale kumsubiria kwa huyu Goliath ni mkubwa sana? Huoni kuna muda fulani kunapotea hapo, si ndio? Kwa sababu ya kusema mimi ni nani? Mdogo. I can't do it. Lakini Daudi alitumia uwezo wake ule ule na kitu alichokuwa nacho. Alikuwa na nini? Alikuwa na kombeo na jiwe. Amina. Amina. Si tunasikiliza eh? Tuje darasani kabisa tusikilize. Kwa hiyo hiyo ndio tambua nguvu uliokuwa nayo. Itumie ile nguvu. Alafu unaweza kushinda kile ambacho Mungu amekuwekea ndani yako, utakishinda hakika na Mungu atakusaidia. Amina. Amina. Hiyo ni nini? Pointi ya kwanza. Tunavyoendelea kusoma point, najua kila mmoja anakuwa anajiwazisha hivi mimi na nguvu gani? Si ndio eh? Si ndio? Ehe, endelea kusearch kichwani mwako, unajua mimi na nguvu gani. Amina. Haya, ya pili, pointi ya pili. Tambua upekee ulionao. Uniqueness. Tambua upekee ulionao. Uniqueness. Naomba mwenye kalamu mbili amsaidie. Nataka watu wote wasikie, wawe attention. Hii itakusaidia leo. I wish ningepata hiyo nikiwa mdogo. So concentrate and listen to it very careful. Itakusaidia. Inaweza kukusaidia leo, itakusaidia kesho, utakumbuka. Give it. Okay. Aha. Tuko point ya pili. Tunasema kutambua upekee ulionao ambao ni uniqueness. Eti kila mmoja anasema I'm unique. Aha, you're unique, right? Kila mmoja Mungu alivyoumba amekuumba ni mwanadamu, hata kama ni mapacha, hata kama ni nini, lakini Kuna kitu cha tofauti cha upekee ambacho unacho tofauti na mwingine. Amina. Hata kama wote darasani mnasoma Kiswahili au wote mnasoma English, kuna namna fulani, kuna utofauti ulionao wewe tofauti na huyu mwingine na huyu mwingine na huyu mwingine. Na ndio maana nikasema kwamba Mungu ametuumba wote kama viungo, alafu alivyotuumba wote, kila mmoja sasa tunajiunga, then tunakuwa kamili, si ndio? Ehe. Kwa hiyo katika ili ujue kusudi lako, utambue una utofauti wa namna gani. Ukiwa darasani, mfano kwenye Kiswahili, kwenye history, kwenye masomo yote unayosoma, je, hivi mimi niko tofauti kwenye namna hii? Yaani nikiwa darasani mimi utofauti wangu ni nini? Ni nini ambacho ni very unique, sifanani na mtu yoyote? Je, ni nini hicho? Ukikiwaza kichwani mwako, then unaweza kutambua purpose yako kupitia ule utofauti ambao unao tofauti na watu wengine. Tunaposema doctor, kuna doctor wa meno, wa macho, wa masikio, lakini wote ni nani? Doctors. Uniqueness yao ni nini? Kila mmoja yuko specify na kitu gani kingine. Kwa hiyo what is your uniqueness? Nini utofauti wako na watu wengine? Itakusaidia kujua purpose yako duniani, kwa sababu utakuwa haujifananishi na watu wengine. When you say I'm a doctor, unajua usema ni doctor, lakini una specify kwenye nini ambacho wewe ukisimama unaweza kukifanya wewe kama wewe unique. Uniqueness, si ndio? Si ndio jamani? Tumeelewa? Tumeelewa? Au tunasinzia? Okay, tunaenda ya tatu. Nini ambacho kinakusaidia wewe kujua kusudi lako la kuumbwa? Cha tatu, tambua kitu unachokiweza kukifanya kwa uharaka zaidi, na kiurahisi. Tambua kitu unachokiweza kukifanya kwa uharaka zaidi na kiurahisi. Kitu ambacho unaweza kukifanya kwa uharaka na urahisi. Amina. Na kuona rafiki yangu umeanza ku reflect ni nini hicho. Anajiuliza Mungu ni nini hicho, na naweza nikakifanya kitu kwa urahisi na kwa uharaka zaidi. Amina. Amina. Hai. Mnakosa kitu kizuri sana wadogo zangu. Na msiwape notes. Watakuja kuzitafuta. Mtaona watakuwa wanawapigiaga simu, jamani, nani Madam Bella alifundishaga kitu fulani, naomba notes. Alafu itakuwa umeshapotea, umechelewa. Ukiandika ninakusaidia kushika kichwani. Unaweza si huwa mnafundisha kama unataka kujua kitu unatakiwa uandike, si ndio? Ili uelewe kitu unatakiwa uandike, inakusaidia. Amina. Ehe. Turudi darasani. Pointi ya tatu tumesemaje? Tambua kitu ambacho unakiweza kukifanya kwa urahisi na kwa haraka. Niwatolee mfano wa Joshua, unaitwa nani? Ehe, Elia na another one, rafiki yake Joshua. Mwalimu alivyosema kwamba nani anataka kuimbisha, walifanya nini? Walinyanyuka haraka wakasema niko tayari, wakaja wakaimbisha, si ndio?
Kwa hiyo ni kitu ambacho wanakiweza kwa haraka na kwa urahisi na wanaweza kukifanya kwa ufasaha at the right time bila kujifikiria, sijui nitaweza. Amina. Amina. Nimetoa mfano ambao unakuwa uko hai ili uweze kuelewa zaidi. Kwa hiyo alivyosema nani anaweza kuimba, alikuja hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku anajua kabisa, aha, okay. Kumbe purpose yangu inaweza ikawa uimbaji, I'm a singer. Anaanza kuanza kunote. Si ndio? Mmeelewa? Darasani mwalimu anaweza akasema nani anaweza kuandika, akafundisha wenzake. Kuna watu ambao darasani wote mnaweza mkamwangalia fulani mkamtaja, si ndio? Ina maana yeye ana ile anaweza kafundisha, yani ana kitu cha ualimu ndani yake. Kwa anaanza kujua purpose yangu mimi ni kufundisha, si ndio? Mmenielewa? Kwa hiyo purpose unaanza kuipata na kuionea picha yake kwa kuona kile kitu unachokiweza kukifanya kwa wepesi bila kujifikiria. Haujifikirii sijui nitaweza, hapana. Unanyanyuka unaenda, si ndio? Tumeelewa? Eti mpaka huko nyuma tumeelewa? Kitu ambacho unaweza kukifanya kwa haraka na wepesi zaidi bila kujifikiria. Amina. Amen. Twende point ya 4. Tambua kitu ambacho ni kitu gani ambacho ukikifanya unafurahi au watu wanafurahia. Tambua kitu ambacho ukikifanya unafurahi na watu wanakifurahia. Amina. Tambua kitu ambacho ukikifanya wewe mwenyewe unafurahi na watu wanakifurahia. Ili kujua kusudi lako duniani, unaanza kupata picha hivi ni nini nikikifanya watu wanakifurahia? Nini nikifanya? Ni nini nikikifanya watu wanafurahi? Kuna architect hapo. Ukichora, ni feedback gani unaipata ukiwa unachora unaonyesha watu? Excited wewe mwenyewe, right? Na watu wale wanaoonyesha vipi? Where they like and appreciate, right? Kwa hiyo unapofanya kile kitu, nani tena ni anaweza akasema nini ambacho akikifanya yeye mwenyewe anafurahi na watu wengine wakikiona wanafurahia? Yes. Yes. Okay. Unakuwa proud of yourself unavyofanya kitu watu wanakifurahia, si ndio? Haya, nani anaweza akatoa mfano wa kitu ambacho ashawahi kukifanya watu wakafurahi, alafu na wewe mwenyewe ukafurahia moyoni ukaridhika? Nani? Wewe mwimbaji tusaidie.
Wanafurahi. Niliimba kwenye graduation ya shuleni, watu wakafurahi na wakanipongeza.
Aha, mmeanza kupata picha eh? Ni nini?
Ilikuwa shuleni ambayo ilikuwa ni siku ya dini, mwalimu akuja shuleni, tukajiongeza wenyewe, mimi nikahubiri neno la Mungu, wanafunzi wakafurahi na mwenyewe nikafurahi.
Tell us the experience.
Siku ya Jumamosi niliongoza jumuiya. So I felt happy and others felt happy. Amenipongeza.
Haya, nategemea makofi. Umeona alijua nguvu alionayo. Tunaanzia mwanzo. Alijua nguvu alionayo kwamba anaweza kuongea mbele za watu akaanza kutambua, si ndio? Cha pili akachukua ujasiri alionao na kile kipaji alichokuwa nacho akasimama akafanya. Sasa amefurahia na watu wamefurahi. You see? Umeona jinsi unavyoanza kujua purpose yako duniani. Mnapata picha? Nimebidi nitumie mifano ya wenzenu ili muanze kupata picha nzuri. Jamani, kuna kigumu hapo nimewaingiza kwenye masters wakati mpo nani degree. Si tunaelewa? Si ndio wote tunaelewa eh?
Tumepata experience ya watu kitu wamekifanya na wamefurahi na watu wamefurahia. Amina. Amen. Tunaenda pointi nyingine. Tunaenda pointi nyingine. Nitajuaje purpose yangu? Nini kitanifanya nijue kusudi langu hapa duniani? Pointi nyingine ni ya 5, si ndio? Okay. Ulikuwa unapenda kufanya nini ukiwa mdogo? Au andika nilikuwa napenda kufanya nini nikiwa mdogo? Au ulikuwa unapenda, unasema napenda kuwa nani ukiwa mdogo? Ulikuwa unapenda kufanya nini ukiwa mdogo? Au watu ulikuwa unawaambia nini watu ukiwa mkubwa utakuwa nani? Kwa sasa hivi kwa umri wako haujasahau. Na uhakika hujasahau. Kama mimi sijasahau, hata wewe hujasahau. Ulikuwa unasema napenda kuwa nani? Ili ujue purpose yako hapa duniani, fanya tunasema flashback. Rudi nyuma kwenye historia yako ya nyuma. Je, ulivyokuwa mdogo ulikuwa unapenda kuwa nani? Au ndio mimi nakumbuka nilikuwa nachapa maua, nasema nachapa wanafunzi. I remember that. Yeah. Kwa hiyo unaona, au unasimama unahubiri, nilikuwa nasimama kwenye maua ya nyumbani naanza kuhubiri, naongea, naomba. Mimi nimekulia kijijini. Kwa hiyo nasimama kwenye migomba ile nahubiri, nahubiri, naongea, naongea. Here I am, nawafundisha nyie. Kwa hiyo ili utambue purpose yako, fanya flashback ya vile vitu ambavyo ulikuwa unavifanya ukiwa mdogo. Wenzetu weupe wao wako advanced kidogo, wanajua jinsi ya kumraise from akiwa mtoto mdogo. Sasa sisi hapa kwa vile sasa hivi ndo tunaenda huko, tutaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo tufanye flashback ili ujue kusudi lako duniani. Sasa hivi unajiuliza, yani mimi sijui kama hata najua nafanya nini. Ngoja niende tu shule kwanza nitajua mbele. Hapana. Rudi nyuma, jiulize, ulivyokuwa mdogo ulikuwa unapenda kufanya nini? Ulikuwa unapenda kusema napenda kuwa nani? Na vile vitu ambavyo ulikuwa unavifanya, vile vitu vile vitakupa picha halisi ya wewe ni nani, na purpose yako itaanza kujiraise kuanzia hapo. Amina. Wengine wamekuwa nayo kutokea utoto, wanakuwa nayo. Lakini wengine waliacha kule, alikuwa anasema ni mwalimu, sasa hivi amehamia anasema engineer. Baadaye kidogo alichange hapo katikati akasema ni pilot, akachange kidogo akasema nitakuwa pastor. Kwa hiyo ametaja vingi vingi hapo katikati. Lakini sasa kwa wewe kama sasa hivi bado unatafuta, anza kule kwa kukumbuka ukiwa mdogo ulikuwa unapenda kusema unakuwa nani. Amina. Amen. Mmeanza kukumbuka, si ndio? Nani anaweza kukumbuka alisema alikuwa mdogo alikuwa anapenda kuwa nani? Yes.
Nilipenda kusema kwamba nitakuwa daktari, lakini yeah, nikabadilisha. Kwa kadri nilivyokuwa nikasema kwamba nitajua huko mbele nikifika labda form 2.
Umeona? Alikuwa na safari yake ya udokta, ameshaachia purpose yake nyuma. Sasa hivi anataka kujua akiwa form 2. Je, what if ukifika form 2 usijue?
Kwa sababu form 2, yani ukishamaliza form 2, ukifika form 3, yani unaweza ukachagua masomo ambayo unataka kusoma, afu yale yanalingana unataka kuwa nani. Kwa hiyo ndio maana nilisema kwamba nikifika form 2, form 3. Yeah.
Do you think masomo yanaweza akakupa picha wewe ni nani? Kwa kuyapenda au kwa kuyaweza? Do you think kwamba je, kungekuwa hatuna shule? Guess toa shule. Sasa hivi tuassume kwamba hatuna shule. Then ungekuwa nani?
Okay, as a student also, I believe school teaches you logic. You find out what you want to be yourself. And I think it should start from home because there are also kids who we see that are billionaires right now, like Bill Gates himself or Steve Jobs. He dropped out of school and he's a billionaire. And I feel like school just teaches you that 1 plus 1 equals to 2. You just learn logic from school. It's your passion that what gets you there. It's you just go to school, To find out more about it, but also without going to school, since now we have the internet, you can still get what you want from there. You could still get that.
Naomba niwe Google Translator. Amesema yeye anachokiona ni kwamba shuleni unaenda kupata knowledge ya kukutoa ujinga. Lakini ile passion na vitu vingine vyote unaenda navyo shule. Hauendi kuvipata shule, unaenda navyo shule. Kwa hiyo kule unachoenda kukifanya, unaenda kupokea knowledge ya kukusaidia kukuza what you have inside. Are we together? Kwa hiyo ukisubiri HKL ikuambie wewe ni nani, utamaliza HKL, you'll finish it all, lakini utabaki kuwa haujui wewe ni nani. Open your eyes and look at me like that. Yes. Ndiyo hivyo. Kwa hiyo when you go to school, go with your passion. Usiache nyumbani, then you go to school. Nenda shuleni ukijua mwalimu anaenda kunifundisha kubuild what I have inside. Are we together? Are we together? Unajua tunavyosema, mnasikia kaka zenu wanalalamika hamna ajira. Si tunalalamika hatuna ajira. Do you know why? Tulienda shuleni tukaacha passion nyumbani, tukaenda shule. Here I am, nimesoma HGL. Inabidi nirudi nyumbani nikatafute passion yangu nilikoiacha. Nianze kuikuza from now with 30 plus. Nimepata HKL, nimepata HGL. Here I am. Passion sijui, ninapewa kazi za watu siwezi kuzifanya vizuri kwa sababu passion niliacha, karama niliacha, ujuzi niliwacha nyumbani, nikaenda kuchukua ujuzi wa shule without it ndani yake, nikaviacha nyumbani. So when you go to school, go with your passion. Nenda na karama yako, nenda na kipaji chako, nenda na chochote ulicho nacho, nenda kaongeze knowledge. Then hautakuwa mzigo kwa walimu wako. Are we together? Piga makofi kama umeelewa. Ulikuwa una kitu cha kuadd? Okay. Tumeelewa? Tumeelewa? Will you be the same? Utakuwa sawa na ulivyokuwa jana au ulivyokuja? Hapana. Okay. Twende pointi nyingine, wadogo zangu. Aha. Tunaenda pointi ya 7, right? Ya 6. Aha. Cha 6 unasema hivi, ni vitu gani unafurahia na una appreciate mwenyewe kwa unaviweza? Yaani ni vitu gani ambavyo ukivifanya unakuwa una what's the Kiswahili cha appreciate? Unajikubali, unakuwa na uhakika kwamba hichi kitu ninachokifanya kweli nakiweza. Yaani hata kama nikiwa nimelala nikiamka usingizini, nikiambiwa niimbe, hata key namba ngapi, key gani, I can. Hata nikiamsha usingizini namna gani, nikipewa neno la Mungu mstari wowote naweza nikauhubiri. Nimetoka tu usingizini pap. Mmeelewa? Mmeelewa hiyo point? Ni kitu gani hicho? Ili ujue purpose yako ni lazima uangalie ni kitu gani. Yaani ukikurupushwa tu unaweza kuchora ramani ya nyumba. Ukikurupushwa tu una idea ya biashara. Yule mfanya biashara alikaa hapa, sijui ameenda wapi. Au leo ameenda kufanya nani? Aha. Yaani ukiamshwa tu asubuhi, yaani umekurupushwa, unaweza kukifanya hicho kitu. Hapo unaanza kujua kwamba hapa kusudi langu, purpose yangu iko hapa hapa. Eti tumeelewa hiyo point? Tuende pointi nyingine. Tuende pointi nyingine. Okay, tuende pointi ya 7. Ndio.
Asante sana. Asante sana madam. Tumeielewa hiyo point eh? Eti tumeielewa? Kwa hiyo kama sasa Elia ukisema kwamba usubiri form 2, in case ukafeli form 1, then form 2 kaambiwa you can't, au form 2 kayafeli hayo masomo kaambiwa you can't do PCB. Kwa hiyo ina maana your journey will be like that. Imeishia hapo, si ndio? Umeelewa? Ina maana ili kitu ukifikie kule lazima ukianzie hapa. Si ndio? Siwezi kusimama hapa nikasema nataka nisimame kule mwisho while I'm still here. Nataka nifike pale alafu niko hapa hapa. Ili ufike kule lazima umake step. Lazima ufanye maamuzi ya kunyanyua mguu. Na kunyanyua mguu sio mimi mpaka nikwambie nyanyua mguu, shusha, twende ni hatua. Hapana. Unatakiwa mwenyewe ujue kwamba mimi nataka kusoma PCB kwa vyovyote vile. Niko darasa la 7, niko darasa la 2, physics, chemistry, biology natakiwa nifanye vizuri from now. Hauwezi kuipenda physics form 3 kwa sababu umechaguliwa PCB. Hauwezi kuipenda PCB kesho kwa sababu form 5 umepangiwa PCB, wakati huko nyuma ulikuwa upendi, ulikuwa unapenda CBG. Umeelewa? Mmeelewa jamani, wadogo zangu? Lucky people in the world. Yaani uwezi ukaniambia kwamba unataka kuja kuwa doctor lakini leo ufanye vizuri physics au biology, au ipendi kwanza, lakini unataka kuwa doctor. Unampa mzigo mwalimu wako akutrace kila siku fimbo, akuitie wazazi mikutano kwa sababu haupendi biology, haufanyi vizuri. Then ukiulizwa unataka kuwa nani? Doctor. Biology F.
Kuna watu wanataka tuseme kuwa madaktari, lakini hawawezi hayo masomo kabisa, afu wanayapenda.
Kuna watu wanapenda kuwa madaktari, ndio hiyo ndio dream yao, lakini physics haiwezi, chemistry haiwezi, biology afaulu, hafanyi vizuri. Mnahisi vipi hiyo journey yake kutokana na protocol ambazo zipo ili ufike udokta lazima ukasome hayo masomo? Unahisi journey yake itafanikiwa kutokana na hali halisi ya anatakiwa afanye nini ili afikie udokta? Unahisi atafanikiwa asipofanya jitihada binafsi? Eti jitihada ni lazima uziweke tena za kutosha. Yaani it's more than what we are saying jitihada. Umeelewa? When you love thing, yani ukikipenda kitu utakipambania mpaka ukipate na utakiweza. Utatumia njia yoyote ile uweze kukiweza kwa sababu unafanya nini? Unakipenda, si ndio? Eti si kwa sababu unakipenda lazima utatumia nguvu yoyote ile uweze kukipata. Kwa wale ambao wanaimba, wanakujaga mazoezi, si ndio? Kwa sababu anapenda kuimba, atafanya mazoezi kila siku, anatamani ya solo, asimame mbele ya solo. Hiyo ndio dream yake. Alikuwa hawezi kuimba kabisa, lakini kila siku yuko zoezi. Mwisho wa siku unamshangaa anaanza kuimba. Hey, mbona alikuwa na sauti mbaya hivi siku hizi anaimba? Kwa nini? Alidhamiria moyoni mwake, hichi kitu nitakiweza, na unakiweza. Hamnaga yani hakuna ndoto, kuna kuweza. Believe that. Hakuna ndoto, kuna kuweza. Ukiamua unaweza. Hata mimi hapa unavyoniona, nilikuwa nasema siwezi kusimama mbele za watu. Lakini mwisho wa siku nikaja nikajua kwamba I have to teach people, youth as you, kwamba Mungu ametuumba na kusudi. Nifanye nini ili niweze? Lazima ni practice. Nisimame mbele za watu, niweze kufanya nini? Kupresent something na ukaelewa. Amina. So, usikate tamaa. Kama kuna somo lolote linakutesa lakini unalipenda na unataka, hilo ndo key ya kukufikisha kwenye ndoto yako ambayo unaiwaza. Just weka jitihada binafsi. Talk to your teacher.
Talk to your parent. Talk to your relatives. Talk to your friends. Kuna watu ambao wanaweza vizuri darasani, si ndio? Huwa mwanafunzi mwenzako akikuelewesha kitu, si unaelewa zaidi kuliko mwalimu saa nyingine, si ndio? Kwa sababu anakufundisha kishikaji, si ndio? Kwa hiyo unakuwa unawatumia njia yoyote ufike kwenye lengo lako, na hakika not it leo utaweza. Amina. Una ndoto yoyote, you'll make it from today. Clap your hands. Okay. Tunaenda pointi ya 7, si ndio? Okay. Pointi ya 7. Ili ujue kusudi lako, unaweza kuuliza wazazi, marafiki, ndugu zako, wakuulize, je, wanakuona wewe ni kama nani? Ask your parents, ask your relatives, ask your friends. Wanakuona wewe ni nani? Wanakuona wewe ni nani? Wanakuona kwenye nafasi gani? Wanakuona unafiti wapi? Then from there utaanza kupata picha. Ukifika leo nyumbani mwambie mama, baba, bila kunionea huruma, wewe unaniona mimi kama nani hapa Tanzania? Bila kunipendelea mimi kama mwanao, wala bila kuniangalia kama baba mimi nifanye kazi labda inafanania na shangazi na mjomba na ya kwako na ya mama. Mimi kama mimi mwanao unaniona ninasimama kwenye nafasi gani? Je, unaniona daktari? Je, unaniona? You can ask even your teacher if possible. Mwalimu, unaniona mimi kama nani? Amina. Amina. Ehe. Kwa hiyo ukifika hata rafiki yako kuna marafiki, unakuwa na rafiki yako ambaye unatembea naye mara kwa mara, unakuwa naye. Unaweza kumuuliza, unaniona mimi ni nani? Kwenye nimesoma na wewe darasa la kwanza mpaka la 7. Mimi unaniona niko good into what? Ni wapi na fit? Mimi napenda kuwa daktari. Vipi? Na usiwe hasha atakapokujibu. Just write it down somewhere. Then nenda kakae, sikiliza mtu mwingine, andika. Nimewafundisha kuandika, andika. Yaani ukitoka kuuliza kitu chochote, hata kitu chochote ukikipata kwenye akili, mind, uko njiani, ukifika home, andika. Au kwenye your bag, tembea na kinotebook. Si mna notebooks? Nyie siku hizi mna raha, mnanunuliwa notebooks hizi. Tafuta hata kidogo ambayo ni simple portable, ambayo hakitakuwa mzigo kwenye bag. Una idea yoyote ile, just write it. Sawa? Then unavokuja kama leo hivyo, ungekuja na kidaftari chako ninavyofundisha, unakuwa una review, unakuwa unapata picha halisi ya your purpose. Si ndio? Si ndio jamani? Watoto wazuri. Amina. Amen. Amen. Okay. Nilikuwa natamani tufanye practice hapa kidogo kwa kuandika. Sasa tuandike. Kila mtu afungue page yake. Nataka tufanye practice hapa hapa kwa haraka kidogo, kama muda wangu unaniruhusu. Okay. Cha kwanza andika. Alafu either utajaza hapa au utajaza nyumbani, lakini ni something kukupeleka wewe uanze kupata picha ya purpose yako. Cha kwanza, kutoka kwenye familia, wanasema mimi ni nani? Familia, marafiki, je, mimi ni nani? Cha kwanza andika dash. Kama utaambiwa more than 3, 4, 5, 6, 7, utaandika hapo. Then utakuwa una analyze as you grow up, unakuwa unaangalia kila kimoja, una cancel, unaenda mbele, unaenda mbele mpaka utakuja kukuta your purpose ukiwa uko kwenye right time. Amina. Okay. Je, ni nini special gift? What is special gift in Swahili? Somebody to help. Yes.
Zawadi maalum ni kitu ambacho ni nini Mungu amekupa ile, what's your special gift? Kile kitu ambacho Mungu amekupa kama zawadi usaidie watu. Ni nini? What's your special gift? Ni nini kitu maalum ambacho Mungu amekupa ndani yako? Weka dash, utajaza. Then cha tatu utaandika karatasi au utampa mtu watu kama hiyo. Hata sio lazima uandike karatasi, au unaweza ukauliza more than 5 people, je, mnaniona mimi ni nani? Hiyo ni exercise ambayo niliwapa tangu kule juu. Kuuliza watu, who am I? Mimi ni nani? Mnaniona mimi ni nani? Haya. Kingine. Sorry, kuna point moja ilidondoka somewhere. Point namba 9 itakuwa kule namba 8 kuna point moja ilidondoka. Ukijua nani ni role model wako, nani role model wako? Role model mnajua nani mfano wako. Ukimwangalia nani unakuwa una admire kuwa kama yeye. Hiyo nayo itakusaidia kujua purpose yako. Kwa hiyo andika pia kwenye swali lako, who is my role model? Nani ni kama kioo chako cha kuangalia kwamba nikiwa mimi natamani kuwa rais kama Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ninataka kuwa dokta kama mtu fulani. Mimi nataka kuwa mwalimu kama mwalimu fulani. Who is your role model? Nani role model wako unayemwangalia? Amina. Tuko pamoja? Kingine. Sawa, eh? Tumeandika eh? Ungependa kuwa kama nani? Nani ambaye unamwangalia unapenda kuwa kama yeye? Tunapokuwa tunamwangalia role model, usimwangalie kwenye kioo cha kufanya kama yeye. Fanya kufanya zaidi yake yeye. Pale alikoishia, you do more. Right? Si ndio? Si ndio jamani? Ehe. Haya. Twende namba nyingine. Je, ukikaa katikati ya jamii, ukikaa katikati ya watu, unafikiri kazi yako kwa wengine nini? Una serve nini? Yaani ukikaa katikati ya watu, ni nini ambacho unakifanya unahisi unawasaidia wengine? Kama uko darasani mfano, kuna wengine wako darasani wako vizuri sana kuwasaidia wenzao, ambaye hajaelewa, anaelewa, anamsaidia. Mtu ambaye anaangalia mtu hajui kitu fulani, anamsaidia. Mmeelewa hiyo pointi? Au nirudie tena kuielezea? Ni nini ambacho unahisi you are here to serve? Ya, kwa sababu everyone here mwisho wa siku una serve. Kwa sababu kitu chochote unachokifanya you do for people. Yaani you are not here kwa sababu yako. You are for you and others. Kwa hiyo umeumba kwa ajili yako na wengine. Je, sasa ni kitu gani ambacho wewe unakihisi unatakiwa uwape wengine, uwasaidie wengine? Tumeelewa? Ni kitu gani hicho? Hicho ni kigumu kidogo, mbona mmekuwa kimya? Ni kitu gani? Mfano, ngoja nitoe mfano. Elia alivyofika darasani na kuna kaka mwingine pale, alivyokuja alihakikisha amebeba tenga akalileta, afu akahakikisha kwamba watu wanabahasha ili waweze kutoa sadaka, si ndio? Aliwasaidia nyie wote, mngeweza mkatoka kule mkaenda mpaka kule chini mkachukua bahasha mkaja, lakini yeye aliamua akabeba akaweka na akaleta na bahasha na nani ya kuwekea. Mmeelewa? Mnaanza kupata picha ilivyo. Aya, Elia aliona kwamba kuna watu ambao wamekuja hawana kalamu. Alinyanyuka akaanza kuwagea kalamu. Ina maana anaanza kupata yeye ni anaanza kusave like that. Yaani kitu gani ambacho unaweza kuwasaidia? Kama mimi niwatolee mfano wa mimi. Mimi si niko hapa. What I can give people naweza kuwafundisha. That's what I can do. Naweza nikawafundisha youth like you. Ndicho kitu ambacho naweza nikaserve. Kwa sababu Mungu hajaniumba mimi peke yangu, ameniumba mimi niwasaidie na wengine. So niko hapa na kusaidia wewe mdogo wangu na wewe. That's what I can do for others. Mmeelewa hiyo point sasa? Tumeelewa eh? Okay. Tuende kwenye kitu kingine.
Je, ni kumbukumbu gani unaitaka kuiacha duniani? What will be your legacy? Kesho kesho kutwa hatutakuwepo duniani. What will be your legacy? Unataka kuacha nini hapa duniani? Au unataka ufe kibudu wanasema. Unakufa po? Hamna kitu chochote ulichokiacha, umekuja ukatembea, wanasema umezaliwa ukatembea ukafa. Do you want to be like that? No. Kuna kitu ambacho mnataka kukiacha hapa duniani kama alama. Si ndio? Nani anataka kuacha alama duniani? Nani? Nani anataka kuacha? Mimi ni mmoja hapo. Nani? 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 Nanyi hamtaki? Eti kila mtu anataka kuacha alama, eh? Kama ni mchezaji mpira anatamani awe mchezaji maarufu, aache alama alikuwa anacheza mpira like hivyo. Alitumia kipaji chake chote akacheza. Kama ni dokta, mmesikia mwalimu hapa akiwa anaelezea dokta anavyofanya kazi, anaacha legacy. Huyu dokta alikuwa anafanya kazi overtime. Kama ni mwalimu, mwalimu alikuwa anafundisha sana sana jamani. Kama sasa hivi tunavyomkumbuka Mwalimu Nyerere, ameacha legacy. Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo ukiwa unataka unapambana na kujua kusudi lako, jiulize, andika hapo, je, nataka niache alama gani duniani? Then hicho itakupa mwanga wewe siku ya leo, kesho, kesho kutwa uanze kupambania kujua kusudi lako hapa duniani. Amina. Amina. Amen. Ehe. Sasa tunamalizia kwa pointi nyingine, nasema ni nini ambacho unatamani sana ndani yako? Ni nini ambacho unakuwa curious? Ni nini ambacho kiko ndani yako unakitamani sana kukifanya? Andika hapo, then utajibu, then tunaanza kujua purpose like that. Nani ameenjoy darasa? Nani ameenjoy darasa? Nani amejifunza sana? Nani anaahidi kuvifanyia mazoezi kuanzia leo na haya maswali atayajaza? Okay. Nitashukuru kama nitaona ninachofundisha kinakuwa practical. Nilijifunza kitu. Kuna kusikia na kusikiliza, vitu viwili tofauti. Ukisikia ukafanya inakuwa vizuri zaidi, si ndio? Ehe. Ukiwa mdogo hivyo hivyo, kama nilivyosema Jumapili, kwa umri wako huo huo, kwa uwezo wako huo huo ulio nao, una uwezo wa kufanya wonders. Amina. Kwa umri wako huo huo, kwa uwezo wako huo huo wa form 2, form 1, darasa la 7, darasa la 6, la kwanza, una uwezo kwa sababu Mungu alishakuamini tangu ukiwa tumboni. Amina. Kwa hiyo narudia tena kukwambia, unapoondoka kesho asubuhi unaenda shule, usiache karama yako nyumbani. Usiache passion yako nyumbani. Usiache kipaji chako nyumbani. Go with it at school. Ukapatie knowledge ikusaidie kukuza kile kitu ambacho unatamani uwe. Amina. Amina. Na kuanzia siku ya kesho, nyie sasa mliopata hili somo, mtawasaidia na wengine darasani waweze kujua kwamba Mungu aliwaumba kwa kusudi. Hawaendi shule bure, hawaendi shule kwa sababu mzazi amelipa ada, wala hawaendi shule kwa sababu umri umefikia. Hapana. Kuna kitu ambacho anakidhamiria mbele, unataka kukifanya, unaenda shule kwenda kukipalilia. Amina. Don't wait for form 2. Usisubiri ufike form 2. Usisubiri kama uko la 7, kuna mtu wa darasa 7? Usisubiri ufike form 1. Hapo hapo ulipo, anza kutambua kabla hujaingia form 1. Ili unapoanza speed ya form 1 iwe ya 5G if not 6G, kwa sababu 5G inakuja. Speed yako iwe ni kubwa zaidi ili uweze kufikia lile lengo. Usisubiri useme mimi nitakuja kujua nikifika form 1. No, utachelewa. Anza kuijua leo. Ulioko form 1, speed anza nayo kuanzia kesho asubuhi unavyoenda shule. Go with your passion, nenda kafanye kile kitu na Mungu atakusaidia, na hautakuwa mmojawapo kusema sina ajira, kwa sababu tayari utakuwa unatembea na passion yako. Amina. Amina. Amina.
Nitafurahi siku moja mimi nitakuwa labda nitakuwa bibi, nikakuona nimeshawaskani kichwani, unasimama unasema somo nililofundishwa la kusudi limenisaidia mimi kufika hapa nilipo. Kama kuna watu walikuja kwenye mkesha, mliona. Kama kuna mtu au ameona YouTube au somewhere amefuatilia. Lazima uraise, ulifuatilia, right? Safi. Kwa hiyo ni lazima uraise your passion, karama, vyote uvicombine together na elimu na knowledge. Read a lot of books to get knowledge. Hata kama siku ya leo kuna watu ambao mmepata nafasi ya kusoma na kujua vitu vingi at once. Tumia vile vitu kukuza kitu ambacho Mungu amekuumba nacho ili uweze kukifanya kwa ufasaha. Amina. Nitakuwa excited. Nitamshukuru Mungu kama wote mlioko hapa mtatimiza kusudi lenu mapema the way mlivyo kwa umri wenu huo huo, ili msipate tatizo na lawama. Kuna watu walisema wanataka kufungua kampuni. Anza kudream, yani nenda nayo. Kwa sababu spidi utakayokuwa nayo utakuwa tofauti na mtu ambaye anasubiri kuajiriwa. Kwa sababu yule atasubiri ufungue kampuni ili umwajiri. Kwa hiyo spidi yako inatakiwa iwe ni kubwa na maono yako yanatakiwa yawe ni makubwa ili tukuje utuajiri sisi ambao tunapenda kuajiriwa, si ndio? Kwa hiyo go with what you have. Nenda na hiyo nguvu ulio nayo. Start from now. Unapotoka hapa kwenye mlango umebeba maswali unatakiwa uyajaze, una vitu ambavyo unatakiwa think about it. Fikiria na you can make it. Amina. Tunasemaje? Nayaweza mambo yote? Do like this. Nayaweza. Tunamwamini Mungu, si ndio? Na Mungu ndiye atakayefanya vyote. Amina. Tusimame tuombe. Amina. Karibu. Kabla hatujaomba, kaka yetu ana kitu cha ku-add. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Please naomba tukae kidogo. Wangapi tumeenjoy darasa na tumeelewa somo sana? Oh, hallelujah. Wangapi hatupendi kuandika? Wangapi hatupendi kuandika? Wangapi tunapenda kuandika? Nani anajua nguvu iliyoko kwenye kuandika? Naomba useme nguvu iliyoko kwenye.
It helps you understand better.
Anasema inakusaidia kuelewa zaidi. Mwingine anayejua nguvu ya kuandika? Great. Kwenye kuandika kuna watu ambao wameingia ndani, they sit, they don't write. Lakini kuandika kuna nguvu. Kuandika is printing au kuchapa kwenye akili. Sawa? Unapoandika unairuhusu akili yako kuzalisha milango mipya ya kukifanya kile kitu ambacho umekiandika. Usipoandika kwanza utasahau. Ukiandika unafungua ulimwengu wa roho na akili kufungua njia. Sawa? Kwenye vile ambavyo unaviandika. Kwamba leo nimeandika nataka kuwa let's say daktari. From the point you write, from the time ambapo umeandika, the universe au ulimwengu wa roho unafungua. Mnanielewa lakini? So please, naomba tujifunze kuandika. Trust your ideas, ziandike chini. One among of the people ambao tunaishi ndoto, mimi mwenyewe naishi ndoto. Nimeanza kufuatilia kusudi la kwangu nikiwa almost standard 4 5. I was very curious. Nilikuwa natamani sana kuwa mwanamuziki. Lakini sasa hivi ni more than mwanamuziki, mimi ni sound engineer. Sound engineer imebeba muziki ndani. Sawa? But baba yangu kila siku asubuhi Alikuwa ananiamsha saa 10, saa 10. Naenda nyumbani kwetu kuna ubao. Unaenda unaandika ndoto yako. Sawa? Kila siku kuna muda dini nilimchukia. Nikaona huyu mzee vipi? Kila siku yeye anaona niandike, naandika kile kitu kile kile. Okay. Shuleni ninafanya vibaya. Mimi sikuwahi kufanya vizuri. Nimefanya vizuri kuanzia primary hapo mpaka darasa 7 nilikuwa nashika namba 1. Nilipofika form 1 nikashika namba 3. Form 2 nikashuka mpaka 15. Form 3 nikawa mwisho darasani. Nilipata division 0. Nilimzidi mtu mmoja tu. Sawa. And by the time nilikuwa bado na hiyo ndoto ya kuwa mwanamuziki. Kuna watu walikuwa wananiambia mwanamuziki nilikuwa muuni, mwanamuziki sijui unafanyaje fanyaje. A lot of challenges in between. Yote hiyo kunikatisha tamaa, lakini sikuwahi kukata tamaa. Right? Go please believe in yourself. Kwenye kusudi muulize Mungu. Sawa? Waulize, mwalimu amesema tuwaulize wazazi. Yes, they will see ambacho unaweza kukifanya, ila the one who holds it is God na wewe mwenyewe. Mi kuna watu at the time wanakuambia, wewe utakuwa daktari. Mi baba yangu alikuwa anataka niwe mwanasheria. Kwa hiyo kila nikiandika pale mziki, yeye anasema anaweka pembeni mabano lawyer. Ila leo I'm living my dreams kama mwanamuziki, kama sound engineer. Babangu mpaka leo akiniangalia anacheka sana kwa sababu the music ndio imetangulia. Nilimwambia hiyo sheria yake hiyo nitaiweka into the music. Sawa? So believe in yourself na ujitahidi kupambania uishi ndoto yako. Mimi nimesoma TASUBA, ila kabla sijaingia chuo, the whole family except my dad, wengine wote waliona ninasoma kitu cha ajabu. Na nimeingia chuo mpaka namaliza, nimemaliza chuo sasa hivi. Nilikuwa napata GPA za 5. Yote tu kuwaaminisha kwamba I'm doing what I love. Kuna dada zangu wakawa wananiambia, maanti zangu wananiambia, utaona ukimaliza chuo utaenda kuwa kama usipokuwa unafanya kazi kwenye supermarket au fanya kazi hizi za kusaidia watu, utakuja kusaidia difundi wa ujenzi. Nikamwambia no, I'll be what I need to be and I trust in my God. Today I'm a sound engineer and I'm proud of myself. Youth Overnight, I was there, I was a sound engineer. Ile Youth Overnight yote. I am there, I was there, and I feel great. Wangapi walikuwepo Youth Overnight? I'm kuwepo. But it went very great. Iko online, you can go, mkafuatilia. I was there directing as a sound, and namshukuru Mungu, I'm living now my dreams. So I believe you guys can also be great people and you can also wote mkaishi ndoto zenu. Amina. Mungu awabariki sana. Tusimame.
Mmepata ushuhuda wa ameishi ndoto yake. Mimi huwa nasema hivi, my purpose, my richness. When you do your purpose, automatically you'll be rich because you'll do what you like, right? Si ndio? Si ndio? Mungu akipenda nitaweza nikawa na kitabu cha hivyo ninakiandika, my purpose, my richness. Kwa sababu gani? Kusudi ndio imebeba utajiri. Yule ni sound engineer, unafikia anaunganisha bure? Si analipwa? Ndio utajiri wake ulipo. Purpose yake aliyokuwa nayo ndio imempa utajiri wake. Amina. Amina. Okay, let's pray. Kila mtu ashike two hands. You have two hands like this. Okay. Leo tumejifunza kuhusu purpose. I really, kiu yangu Mungu afanye kitu ndani ya moyo wako. While you're asking God, unapoenda kumuuliza Mungu mimi ni nani? Natamani akujibu. Natamani akujibu. Natamani akujibu.
Unavyoenda kumuuliza mzazi na rafiki yako na yeyote, natamani Mungu amtumie akupe mwanga. Amina. Unapoenda kuuliza marafiki na wengine wote, naomba Mungu akutafutie, akuinulie mtu ambaye atakutia moyo kukuambia wewe ni nani. Amina. Okay, let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninalisifu na kulitukuza jina lako, maana wewe ni Mungu wa miungu. Wewe ni Bwana wa mabwana, ni hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Mungu wa mbinguni, wewe umetukuka sana, mfalme wa amani. Tunakushukuru maana siku ya leo Mungu uliijua tangu misingi ya dunia kuumbwa. Mungu wa mbinguni, watoto wako wako mahali hapa. Yesu, umenipa nguvu na uwezo wa kuwafundisha watoto hawa na wadogo zangu hawa. Mungu, nini kusudi lao la kuumbwa? Na Mungu, wengi wana kiu ya kujua, hawataki tena kuishi kwa hasara. Mungu wa mbinguni, kwa umri wao huo huo, Mungu wa amani, naomba ukawainulie watu ambao watawafungua macho na kuwaambia wao ni kina nani na kuwaongoza njia Mungu watakaoiendea. Wape watu sahihi, e Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana ulisema Mungu, tukikuomba kwa imani utajibu. Nami ninakuomba asubuhi ya leo ukawatembelea watoto wao kwa nguvu ya ajabu, ukawatembelee Mungu wa amani. Ile kusudi ambalo Mungu umeliweka ndani yao Jehova likawa revealed in the name of Jesus. Mungu katamalaki katika maisha yao. Mungu kaonekane katika maisha ya watoto hawa, usiwaache wala usiwapungukie. Neema yako ikawafunike Mungu, ukawalinde na mabaya yote, ukawalinde na waovu, ukawalinde na kila ovu na baya lolote duniani, ukawalinde dhidi ya wale wanaokatisha tamaa. Mungu ukawaguse, ukawakumbatie e Mungu wa Israeli, ukawa kiongozi wao katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninawafunika Mungu wa amani, wanapoenda shule, wanapokuwa nyumbani, wanapokuwa kwa ndugu zao, wanapokuwa na marafiki zao, Mungu wa mbinguni wakajua kwamba umewaumba kwa kusudi, ili wakapate kuishi katika kusudi lao. Mungu wa amani, ninakurudishia sifa, shukrani na tukuzo, maana hii yote ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amina. Amen. Naomba tukae.